Sasa bado Alipopigwa na wakora, amefanyiwa kazi bila kujisikia, akapeleka. Sawa, nisomeeni Biblia inasemaje? Yake mpeleke hapo. Amepeleka hapa, kulikuwa kanisa mji huu.
Kitu ambayo tumeweza kufahamu siku ya leo ni kwamba kuna wokovu mara mbili.
Tukula tu kabisa. Wiki?
Kuna wokovu ambao
Eh? More.
There is much more.
There is much more behind the cross.
There is much more.
Mwingine naye nikafanya tu hivyo, nikipeana mtu mwingine njia, nikasimama apite. Naye mwingine anasema nimemkanyagia brake, akanipita akakanyaga hivi. Vile nilikanyaga, akakanyaga hivi. Mimi naenda, anaona anasimama. Tukaenda tena Kiambu. Sunday tulipotoka tulienda Kiambu. Kapata wengine nao wakaanza kureact hivyo. Hey, nilipiga magoti nikamwambia Mungu, kama nilifanya vibaya nisamehe. Nisamehe, sitafanya hivyo tena. Kwa sababu unapopanda lazima utafanya nini?
Tavuna.
Hivyo ndivyo nilijua. Nyinyi chezeni na maisha tu vile mnacheza, lakini everything you sow, you do what? Wewe ongea vibaya tu, wewe kunywa tu, wewe tembea vile unataka tu, wewe tumia vitu vile unataka, siku moja utaumia tu peke yako. Itafika siku yako kuvuna sasa, na utavuna peke. Si tutakuvumilia. Ngoja Mungu atakuja. Ngoja Mungu atafanya nini? So nikajua hivi, chochote unapanda utalipa. Na nikamwambia Mungu, I receive grace. Sitafanya hivyo tena. Hawa watu wamenifanya vibaya sana. So nikamwambia mama, hii hawa watu hawana shida. Because gari sijafungua vioo, lakini tunalipishwa, tunakula matunda ya yale tulifanya pale. Unakumbuka wale watu hawakuwa na makosa. Mtu alikuwa na pressure ni nani? Ni mimi. Sasa nikauliza Mungu, walisikia hivyo nasikia? Basi waliumia. Amen.
Amen.
So the Bible says, verse number 8, walk as a children of light. For the fruit of the Spirit is in all goodness and righteousness and truth.
Amen.
Godliness is in three things: goodness, righteousness, and truth.
And truth.
Those are three things. Everything you do without goodness, if it is not goodness, don't do it. If it is not righteousness, do it, don't do it. If it's not in the word, truth, don't do it. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That you may prove what is acceptable unto the Lord, and have no fellowship with unfruitful works of darkness, but rather reprove them. 11 ndio inasema, wala msishikiliane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee.
Amen.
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 Kuna mtu alikuja hapa kulia kwa sababu watoto wake, bibi yake, watu wote wanakunywa pombe. Nikamuuliza, hii pombe wewe ndiye ulianza ama nini? Mimi sikuwa najua zitafanya hivyo. Yeye ndiye alianza. Lakini sasa anakula matunda. Watoto, mama wanakuja wale kwa gate. Sitajinyonga. Watoto, wasichana, wewe, bibi yako. That is very bad. Amen.
Amen.
So the Bible says, verse number 16, redeeming the time because the day are evil. And where you not be unwise, but understanding that will of the Lord, and be not drunk with wine, where is in excess, but be filled with the Spirit. Mungu anasema tusilewe na pombe, bali tulewe na Roho. Na anasema redeem your time because the day are evil. I want to tell you those words. Redeem your time, the days are evil.
Amen.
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 Okoeni muda, hatuna muda wa kuishi. Don't waste your time. Kujigonga kifua. Don't waste your time. The days are evil.
Hebu rudi hapo nyuma, hiyo inasema hivyo. Verse number 16. 16 inasema, mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu. If you do things that are evil, don't waste your time. Tuko nyakati za uovu. Amen. So, if you want to believe the word of God, go back to Mark chapter 10, verse 27. The Bible says, Mark 10:27. Niko nataka kuonyeshana, it is good to walk in light, because when you walk in light, darkness has no power. If you say no to the darkness, it's not only saying no, you deliver yourself, you escape from evil. Because darkness has no power to light. To walk in light is to walk in godly life. Amen. Mark 10:27 to 30 inasema, and Jesus looking upon them said, with men it is impossible, but not with God, for with God all things are possible. Kuna mambo ambayo inalemea mwanadamu, lakini Mungu mwenyewe ndiye anaifanya. If you understand this scripture now, you can pray, you can rely with the word, and you can go before God to tell God, Father, in this scripture, I am here without possibility, but through you, Lord, it is possible. Hallelujah. So the Bible says, but Peter began to say unto him, Lord, we have left all and have followed you. Endelea. Kasema, and Jesus answered said, verily I say unto you, there is no man that hath left houses. Mtu yeyote ameacha nyumba kwa sababu ya ufalme. Watu wakamkemea wakamwambia, wewe ulioleka kanisani. Wewe ni kama sasa kanisa na pastor mliunganishwa. The Bible says, all brethren, na umeacha watu kwa sababu ya neno la Mungu. All sisters or father or mother because of the kingdom. Or wife or children or land for my sake. For my sake. Biblia inasema, you shall receive an hundredfold. Somebody praise the name of the Lord.
Amen.
You shall receive. Kama utaacha pombe tu na watu ambao wasioweza kwa sababu ya ufalme. The Bible says God will compensate you. He will give you a hundredfold. And now in this time, wakati huu na wakati utakapokuja. And the Bible says, and brethren and sisters, mothers and children, land with persecution. Na wale watu wanahitaji kudhihakiwa. Unajua kuna watu hapa tunapitia mambo mengi ya kunenwa na watu, kanisa hilo, pastor huyo. It is persecution. Mungu anasema it is allowed. Na Mungu anasema ukishinda those persecution, and in the world to come, Mungu atakupatia eternal life. Hundred folds and eternal life.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You shall receive hundredfold kwa sababu umevumilia kwa ufalme. Give me verse number 52, Mark chapter 10, 52. There's a man that was blind man. The Bible says he believed in God. Mark 10:52. Mark 10:50. And Jesus said unto him, go your way, your faith hath made you whole. Mungu aliponya na imani ya watu, si yake. Alisema hivi, your faith has made you. Vile amedevelop capacity kuamini Yesu, na Mungu anaonekana anaona huyo mtu ako na capacity ananiamini, alimwambia your faith has made you whole. Hata nyinyi mnaweza nirahisishia kazi vizuri if you believe your word.
Amen.
Your faith is enough to change your life 2024.
Amen.
Your faith is enough to change your financial status 2024.
Amen.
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 May God give grace to have faith in God.
Amen.
Akamwambia, go your way, your faith has made whole. And immediately, that is faith for now.
Amen.
Hiyo si imani ya kuomba saa hii utalipwa miaka hii imekuja. The Bible says, and immediately he receives his faith.
Amen.
If you have faith, immediately you receive.
Amen.
You have faith, immediately change your life. Kuna watu hawajui vile watakula sikukuu, lakini if they have faith that God will come for them immediately, when they develop that mindset and they see it in their mind, they see it in their heart, then God will give them immediately.
Amen. Amen.
To walk in faith is to walk in possibility.
Amen.
To understand I shall not fail.
Amen.
I shall not die.
Amen.
Despite that leg is paining, it is not paining.
Amen.
The hand of the Lord has healed me. If you convict yourself, if you see yourself in Germany, Canada, USA, Australia. You go there.
Amen.
You go there. Amen.
Amen.
Receive it in Jesus' name.
I receive.
Hallelujah.
Amen.
This grace about faith. The Bible says immediately. There's a faith of immediate. Immediate faith. You will believe there, God will be anareact hapo hapo.
Amen.
And followed, the Bible says, and immediately received his sight and followed Jesus in the way.
Amen. Amen.
Hallelujah. That is power of Mark chapter 11, verse number 22 to 26. Mark chapter 11. Mark chapter 11, verse number 22 to 26. And Jesus answering unto them, have faith in God. Tell your neighbor, have faith in God.
Have faith in God.
Hallelujah.
Amen.
Have faith in Akamwambiaje?
God.
20, tunaenda 26. For verily I say unto you that whosoever shall say unto this mountain, if you develop capacity to command things, they will come.
Amen.
Sometimes I enjoy the power of faith. I command men to bless me. I command doors to open. I command doors to open.
Amen.
Last Sunday, God akatuambia kwamba hizi shop zetu ziko na shida ya kupata watu. Tukatoka nyumbani nikamwambia, he said Sunday or Monday. Sunday tulipotoka, ikaenda nikamwambia let's go back to church. Tuombee hiyo mchanga. Tukakuja hapa nyuma tukaombea mchanga, tukaubariki. Tukamwambia Mungu hata hizi nyumba sifanye nini, sipate. Tukamwambia wacha tuchukue tu tufanye nini? Tukaitawasha tu. Hizi nyumba from Monday hakuna nyumba imebaki.
Amen.
Tukaenda mahali nikamwambia tushike mahali pengine, we believe in God. Sunday jioni tukaenda tukamwaga mafuta. Jana nikiomba nikasikia sauti ikaniambia, enendeni kwa huyo neighbor umuulize kama anaweza wapatie hiyo plot bado.
Amen.
Nikamwambia mke wangu, kesho jioni nikitoka kanisa nitaenda kutafuta huyo mtu. It is conviction from the Lord.
Amen.
Niende nimtafute nimwambie, we, nimesikia hiyo plot unauza ni yangu.
Amen.
Jana usiku. Na tulienda hapo pia, tulipotoka hapa tulienda hapo tukamwaga hiyo, tukamwaga mafuta bado. Na tulichukua mchanga hapa tukabeba ingine. Tulibeba hapa, si ndio? Tulibeba mchanga ya hapa tukaiombea, tukaimwaga hapa, tukaenda na ingine huko. Si ni ya Kiambu bado. Tukaenda tukasema tumeimwaga hapa na pia bado tunahitaji hapa. Jana usiku conviction ya Roho ikakuja huyo mtu, na nikamwambia mama, huyo mtu ni kama anauza hiyo shamba, we will go there to meet him. Hiyo Mungu ametupea. Faith is to believe it before you go there.
Amen.
Faith is to receive it before you do.
You go there.
Eh? That is it. You see it and have faith in God.
Amen.
Niambie huyu tutanunua gari kubwa hapa ya kanisa. Martin akakodoa macho akaniambia tena hii tutafanya harambee zingine tena watu watoroke. Kamwambia tutapata gari ingine. Na nimemwambia by next year we will have basi hapa kubwa.
Amen.
Have faith in God.
Amen.
Have faith in Have faith in Umeona hiyo TV imekuja hapa kubwa, imejaa hapa.
God. God.
God is working.
Amen.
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 The Bible says, whosoever say unto this mountain. Problem of you is to believe something in your heart and you don't speak. Simama unanenea Amerika, nunua ile globe ama unaiweka kwa simu, unaiambia USA open my door. Australia open my door.
Amen.
Asia I command you. Africa, don't command nations, command continents.
Amen.
Hata hawaelewi vile nasema. Don't command nations, Picha tu weka hapo kino kwa nchi zote. Unasimama unakiambia continent of Africa serve me. From today Australia, hear the word of God.
Amen.
From today Asia, hear the word of the Lord.
Amen.
From today Europe, hear the word of the Lord.
Amen.
Ni ngapi zinakuwa saba? Amerika ni moja, Asia ni nyingine, Europe ni moja, Afrika ni nyingine, hizo ni nne. Kwani nimesahau zingine? Hata nyinyi hamjui? Wala mimi najua nne. Nyinyi hata hamuelewi nini tunasema? Eh? Kuna North America. Kuna North America 5, South America 6. Hiyo ingine ni gani? Continent hamjui? Basi huduma hatutakosa. Huduma pale na pale, Mungu atufungie. Tunafaa kunena hizi vitu bwana. Continent. Kama Afrika iko na nchi ngapi? 52. Kwani nyinyi hamkusoma? Mliendea nini shuleni na nini? Ati zimeongezeka, wacha nini mambo? Zilikuwa ngapi hiyo ulikuwa unakisoma? Saa hii zilikuwa 52. Ziko 52 saa hii. 54. Ya South Sudan na North Sudan, eh? 54. So when you command Africa, you are commanding 54 nations. The Bible says in Psalms chapter 2 verse number 8. Inasemaje? Na urudi hapa Mark 11:23. Inasema, pray unto me and I will give you nations, continents.
Amen.
We are so little for banana.
Amen.
Sisi ni wakubwa kuliko nations. The Bible says, wacha basi ikae hapa. For verily I say unto you that whosoever shall say unto this mountain, be removed, and be cast into the sea, and you shall not doubt.
Amen.
The problem is doubt. Ai, nitadrive gari. Ai. Wapi? Pesa. Kazi yangu. God is bigger than your job.
Amen.
Na kama wewe unaishi na salary, basi you limit yourself. You need to believe God bigger, more and more. Salary haiwezi tosha mtu. You need to believe God.
Amen.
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 The Bible says you command and you shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he has said shall come to pass. He shall have whatsoever.
Amen.
That is a crazy life. Next year we shall build this in church.
Amen.
Hatakuwa tunakaa kwa joto tena.
Amen.
Because we believe.
Amen.
And we believe. And if we not doubt, the Bible says, but shall believe in the things we say. Hallelujah.
Amen.
I shall not die.
Amen.
I will see 2024 December like today.
Amen.
I will see it.
Amen.
I will see it.
Amen.
Somebody say louder, I will see December 2024 like today.
I see December 2024 like I see December 2024 I see December 2024 like today.
Say again. Say again. Like today.
Amen.
Hiyo ni unajua unafanyaje? Unasema no sickness daring to kill me before that time.
Amen.
Unajua unasemaje in the realm of the spirit? No spiritual attack.
Amen.
No demonic attack to destroy me ahead.
Amen. Amen.
Say again, I will see December 2024 like today.
I see December 2024 like
Oh, say louder and stronger.
I see December 2024 like today.
In Jesus' mighty name.
Amen.
If you say and believe, you will have it.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say, I will have money to buy plots in 2024.
I will have money to buy In 2024.
Believe it.
Amen.
Kwani wewe hujazaliwa kama wengine? Eh? Read the Bible very careful. I say unto you, Mungu anasema, What do you desire 2024?
Receive my promotion.
Hey, kanisa tunakuwa na fakeness. Ninasema si hata kama ni bwana useme ni my husband, I need it. Kwani unaogopa nini? Mimi 2024 namaliza na gari iko kule juu. Sitakuwa naingia hivi. Nitakuwa nashika hivi.
Amen.
At time like today.
Amen.
Believe my word. That is Mark 11:22 24.
Amen.
Mark 11:24 and 2024.
Amen.
Mwezi wa 11 like this.
Amen.
Hata niliambia huyu nitampea kazi.
Amen.
Believe it.
Amen.
Nitakuwa nashika hapa. Lazima ni drive gari personal iko na mguu kama ya lori.
Amen.
Amen.
Lazima ni drive gari personal lakini mguu ni ya lori.
Amen.
That is me in this scripture.
Amen. Amen.
If you desire.
Amen.
Ai! Niliambia watu tukiwa pale juu, hii mlima siku moja nitapanda kama nimekaa chini. Wewe ulikuwa. Amen. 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 2018 Januari nikapanda hiyo mlima kama nimekaa. Kama nimekaa. Napanda mlima kama nimekaa. Kutoka 2018 Januari maisha ilibadilika, brother.
Amen.
Na nakwambia 11 2024 lazima nitadrive gari kubwa personal, lakini mguu tunaweza obana tu na lori
Amen.
peke yake. That is my faith.
Amen.
Because the God is saying in date, what today 18, 17, 24, 20, 23 of December, if you desire, I have no other agenda.
Amen. Amen.
Ni Mungu anasema tu, angĩkorwo nĩ ũkwĩrirĩria no hoe na wĩtĩkie indo icio nĩ ũkũgĩa, you shall have them.
Amen.
Someni wenyewe 1 2 3. Therefore,
I say unto you,
Ekera jina, weka jina yako hapo. Therefore I say to Pastor Maina, therefore I say to Pastor Maina, what things soever you desire.
When you pray, believe that you receive them, and you shall have them.
I desire 2024 to build this church, to have our own plot, and also to drive that car.
Amen. Amen. Amen.
That is me now, and also to live in my home.
Amen.
You cannot find this. That's why nasema hivyo tu. If you hide yourself in the word of God, the Bible says you shall live not only by bread, but through the word of God.
Amen.
So I speak that because I'm hiding in the power of Mark chapter 11:24.
Amen. Amen.
That if you believe that you receive them.
Amen.
Ai, vitu hizo zote zitakula more than million 20. It is possible, Pastor.
Yes.
Na hii kanisa hii yaani unafikiria wewe kitaidi zako zitaninunulia hiyo? Unajua limitation inakuwa wapi? Ile tu pesa tunatoa hapa. Unanipea tena nini hiyo pesa? Ulipea nini nikanunua speaker?
Kuna.
If you desire.
Amen.
Hakuna mtu ana desire kuhama. At least uamini, hata kama utaamini kitu kingine, si you decide nyumba ya two bedroom next year.
Amen.
Ati msichana na mtoto wanakaa room ile na wewe unatoka hii.
Amen.
Mnapatana kwa bedroom, mnapatana kwa sitting. Gai, hata hiyo huwezi amini gai. Basi kaa tu vile unataka. Enda huduma na deliverance kila wakati. Hata useme wageni watakuwa natoka pande hii na wewe pande hii, mnapatana kwa meza tu mnakunywa chai. Si hata hapo tu, siamini hapo.
Amen.
Si desire tu hapo tu.
Amen.
Hii siku zitakuwa. Sio utoke tu hii siku. Hata hiyo huwezi amini. Nawe, Sufuria iko hapa, kitanda ndio hii, choo ndio hiyo. Nimeachilia hiyo neema.
Amen.
Shift from this glory to another place.
Amen.
Tokeni hiyo njia muende ingine.
Amen.
Mungu wetu ni mkubwa kuliko hivyo.
Amen.
Najua nililelea nyumba moja Kamotaro nikaiambia, ikaingia tu hiyo double pale. Tulikuwa tumetoka pale juu. Nikaenda nikamwambia mke wangu acha tufunge hapa. Kama nikaingia, ilikuwa tunapikia sitting, tunapikia nyuma ya kiti, si ndio? Na hiyo ingine ilikuwa ni bedroom, ilikuwa double. Nikaenda nikaiambia wewe, nishika mafuta. Nikasema kwa jina la Yesu, mimi ni mkubwa kukuliko. Kaingia bedroom, nikasema mimi ni mkubwa kukuliko.
Amen.
Unajua tulihama aje hapo? Nimwambia mke wangu aende utafute nyumba na sina pesa. Akaenda akatafuta, akaambiwa na huyo mama, ingieni, hiyo ingine mtalipa mkiwa ndani.
Amen.
Nami nimekwambia 11 2024 sitakuwa na kuboa nyumba.
Amen.
Si hata hii ni scripture, si yangu peke yangu.
Amen.
Haijaandikwa pastor. Say unto you who?
Amen.
Everybody.
Amen.
Unto you who?
Amen.
Who will believe?
Amen.
Amen.
Wanajaribu akisema huyo pastor ako na pesa nyingi. Ngoja. Nakwambia siku moja tu. Biblia inasema boast because you know Christ. Nilinga kwa sababu najuana na Mungu. Nakwambia siku moja itabadilisha gari mguu ya lori.
Amen.
Na ni personal car.
Amen.
Personal car. Lakini mguu ni
Lord.
That is good.
Amen.
If he gave me Christ, what is V8?
Yes. Nothing.
What is V8? What is V8?
Nothing.
What is 6 in the bedroom? If he gave you Jesus Christ.
Nothing.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say, I believe.
I believe.
2024.
2024.
My account, my bank account will receive checks, millions of money.
My bank account will receive checks, millions of money.
I will serve the Lord in Jesus' name.
I will serve the Lord In Jesus' name.
Niliambia watu kule juu nitapanda na lori na nitatoa pesa siku moja na cheka. Ulikuwa ilifanyika?
Yes.
Unajua mimi kule Kariobangi kuna siku nilikuwa sifikishi ngiri 300, ikifika 300 either nigojeke ama sina pesa ya lunch, hiyo 300 ipungue. Haikuwa inapita hapo, ikatoka hapo ikakuja 500, ikatoka hapo ikakuja 900, ikakuja hapo ikakuja 1,000. Limitation for 7 years. 7 years mimi sikushika 1,000 ikashikwa hivyo. Siku moja nilishika hizo noti nikazikanyaga nikasiambia wewe, siku moja nitakuwa na millions without, hazina kazi.
Amen.
Hazina kazi. It is power of believing.
Amen. Amen.
Power ati mtu hapo unapanga tuneti kwa meza hapo na nini na viti hapo na unapikia hapo na unasikia satisfied. Ati Mungu ni asante kwa hii. Wewe acha ujinga wewe. Ati neti nyumba imejaa neti kama hizi nyumba. Na ni ukuta nyumba kama hii. Na unaamini Mungu. Wewe acha mambo zako wewe. Lazima mtahama hizo vitu nyumba hizo.
Amen.
Aya, lazima mtahama hizo vitu nyumba.
Amen.
Nyumba ni lazima, nyumba ni ya sijui umeweka neti ya nini? Kama ni ya ukweli. Ati ukuta yote ni neti ya white, ingine ya white, hata dirisha haijulikani ni gani kutoka kwa mlango. Neti ni ya mlango na dirisha.
I believe that 5 people next year by March, hata hizi nyumba ambazo hazizo hizo vitu zote mnaweka kwa nyumba, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
I believe together with you. If you believe in me, connect your faith to my faith.
Amen. Amen.
By March to July, you will relocate that house in Jesus' name.
Amen. Amen.
Nyumba ni neti kutoka mlango, hata haijulikani ni neti ni ya dirisha. Eh? Ukiona mkicheka, ndio Mungu anatupatia kibali siku yake kwa nyumba zenu. Haleluya.
Amen.
Ama namna gani wewe?
Ni kweli.
Tineti haujui ni ya nyumba. Hata nyinyi wa mama siku zingine ni nini nilikataza huyu hapa. Nyumba hata hujui kama ni neti kwa dirisha, kwa ukuta, ati picha yako imewekwa juu ya neti. Kwa nini? Ah, wewe acha mambo zako wewe. Anzeni kukaa kama matajiri hata kama mko kwa siku.
Amen.
Wachana na mambo mingi, mwambie hii nyumba naingia lakini paka rangi. Kuingia nyumba mende ziko kwa kila si mahali. Mimi kuja kwako nione miti nitakuwa mende nitasita kunywa chai. Na ukikuja kwetu upate mende hata usikunywe kwetu. Mimi nimekupea ruhusa. Ukikuja kwetu upate mende usikunywe. Wewe sema umeshiba ama uko fasting. Mama atajua ni mende. Mimi nikikuja kwako usikie niko fasting, ujue nimeona mende mahali. Na unaanza kujipea nguvu, hii ni maroho. Hii ni maroho. Ni maroho gani na uko na uchafu? Najua hawa watu wa kanisa wako na mambo mingi, ati ni maroho tumetumiwa. Zinatumwa ni kweli, lakini check yourself kama wewe ni mtu ambaye hauwezi lalisha sahani hujaosha. Vitu unaweka kwa unaziattract kwa nyumba yako alafu useme ni maroho and you are lazy. Ama namna gani? Whatever you desire. Najua hapa kuna watu hata wacha tuachane hizo vitu. Najua kuna mtu tulikuwa na yeye mahali jana juzi, aliniambia aliingia mahali kunywa chai, akamwambia hii. Aliniambia ni yule. Yule anataka wa Boya njeri athire handũ akĩkora chai. Akĩigua rĩu mwena ũrĩa yanunga. Kasikia hiyo harufu ile iko. Kamwambia hata mimi kama ni mimi ningetapika. Na hata kulikuwa mahali tulienda kwa mtu fulani. Tukaenda tukapata huyo mtu ni mzuri sana lakini nyumba hata kuingia tu hivyo. Ha! Ingia pastor ukunywe chai. Ni Mungu tuko 3 days of fasting. Kuingia tu tuligongwa na kitu. Kwa hivyo. Karibu ni pastor. Tuko haraka. Chai, usina shida. Tuko leo siku ya tatu tunafungua kesho. Ni vile harufu ilitugonga. Please be clean in your family 2024. Hakikisha haina harufu.
Amen.
Hakikisha vile umetoka nje na vile unaingia kwa nyumba it is good. Si ndio?
Amen.
Na itakuwa sawa. Nimalize na kusemaje? Therefore I say to you, whatsoever you desire, ni nini una desire? If you desire, what you desire 2024? Mungu akupatie chakula. Chakula. I want to see somebody that is desiring something big. If you see what you desire, eh? What you desire? Karani wewe, hata sikusikii. Hayo watu wa imani. Na bado mko na imani nyinyi? Hey. Ndio hatuwezi ombea kitu ibadilike. Una desire nini 2024? That's good. Kitu iko beyond your pocket. Sio kuamini kitu ambayo una afford. Sina Mungu 2024 nisikose chakula. Nikose chakula.
We desire kitu kubwa kuliko mfuko yako. That's how to believe. Mimi nimewaambia kile ninahitaji. Ati gari ni mguu wa lori tutaombana. Hata mtu ni nini brother? Wewe pita tuwesaidiana. Tusaidie na nini brother? Wewe enda. Hiyo mguu lori. Nasimamisha lori. Kitu ambaye kuafford ni shida, hata wewe unaulizwa hiyo kitu pastor atapata. Na hii kanisa. Because you limit your God, don't limit mine.
Amen.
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 Me, I can do all things because of Christ who strengthens me. I believe in one thing.
Amen.
God anaweza tuma mtu from Australia. Aulize, who is Pastor Maina? Who is Pastor Maina? Nilimwona kwa ndoto nimbariki. I believe in that God.
Amen.
I don't believe it. Ati kwa mimi naweza amini kwa mzungu atoke Australia, hajui. Mungu amempatia mzigo in dream. Kanisa hiyo imekaa hivi, iko Nairobi, pale ya banana, enda hivyo. Go and bless him. It is possible. That's my God.
Amen.
That is my God. I don't believe it.
Amen.
Ati lazima ning'ang'ane hapa. Na ndio mnaona tukiona tunaongeza mtu pesa hapa tuna shida. Nasikia vibaya sana. If you don't want to give, give freely. Kama hutaki wachana naye. God is more bigger. Believe in God who can do everything.
Amen. Amen.
You can do beyond.
Amen.
God can give you a good house. Watu waulizane ni kwa nini? Ni nini amefanya? Kama ni kitu utafanya tu watu waseme umewekwa, hiyo kitu si ya Mungu. Huyu ni wa kurogwa huyu. Watu waseme ile umewekwa ama umerogwa ama wewe ni mchawi. Unajua kanisa wako na limitation kubwa sana. Huyo pesa ni nini? Wako na pesa nyingi, ni uchawi. You are foolish. Sorry to say that. If a believer will say it is Illuminati,